Wa marahaba mpenzi wangu mtazamaji wa YouTube channel hii, karibu sana nikupe mipasho ya yale ambayo yamejiri, yanayojiri na hata yatakayojiri. Maana siku zote wanasema kwamba habari zipo na habari zinapotokea wanahabari ndio hupeana habari. Nami nipo nyuma ya bomba kuhakikisha kwamba nakujuza, nikuweze kukufahamisha na pia nikupe yale yaliyorindima masikio na hata macho ya watazamaji. Siku zote msikilizaji na mtazamaji wangu, wanasema ya kwamba jungu kuu halikosi ukoko, na iwapo litakosa ukoko, basi labda yawe tu yamejiri yale ambayo hujiri kila wakati na yalijiri pia pale pale alipo Babu Loliondo kule kule magharibi mwa Tanzania. Lakini hapa jamani, mimi nakujuza. Na leo msikilizaji, nakupa kisa hichi ambacho wanasema ya kwamba ukisema sana pia semewa, maana wa kusema akisema asipojua aseme nini, basi la kusemwa ndilo hulikosa. Mtazamaji wangu, kikawepo kisa fulani. Sasa wajua, katika maisha haya wanasema kwamba unapoona vyaelea basi jua vilipotoka vimeundwa. Sasa siku moja ikawa ni kwamba kijana mmoja ambaye anapenda sana kuendesha wenyewe wanaita hivi sasa ya kwamba ni bodaboda ama ile pikipiki. Hivi majuzi kumetokea na nyingine ya umeme, sijui kama hii itafana sana. Lakini sasa huyu kijana alikuwa anaendesha pale pikipiki yake, na ni kijana ambaye alikuwa anaifanya kazi ya bodaboda kwa muda sana. Sasa ile siku akawa anatokea kwenye jiji mahali fulani anaelekea pale nyumbani. Sasa kwenye mteremko wa kuelekea akatokea mzee mmoja kwa jina Amosi. Mzee Amosi akamwambia kijana huyu ya kwamba kijana, naomba unipe hata lifti bana, kwa sababu unakoelekea ndiko ninakokwenda mimi, lakini jamani, mvua inakuja na sina wa kunifikisha. Sasa unajua nini mtazamaji wangu, huyu kijana akamwambia yule mzee Amosi ya kwamba mzee, hii pikipiki nimeichukua kwa loan, pia hii pikipiki ndo inanilisha mimi, familia yangu wanakula hapa. Na akamwambia mzee, sikukwambia wewe usisomeshe wanao ili ya kwamba wakununulie. Mzee akamwambia kijana, bana, sikutaka kunipa taarifa ya mambo ambayo labda ningeyafanya, lakini nakuomba niazime lifti bana, kwa sababu mvua yaja. Yule kijana akamwambia mzee, jipange. Akawasha pikipiki yake na kuongeza baba, inakwendaje ile kasi. Alipokuwa anaenda, kwa bahati nzuri ama mbaya pia, mvua ikanoga. Mvua iliponoga, basi ikawa ya kwamba huyu kijana pia ambaye ni mwendesha bodaboda alisahau ile inakwenda kwa jina helmeti. Sasa akiwa anaelekea elekea pale, mteremko ndo huo kwa sana, mvua ikaanza kunyesha ikimkujia. Sasa ni kwamba anatizama mvua na maji ya mvua ni mengi mazito. Sasa kijana akasemaje? Akaona kuna boma lilokuwa kwenye kando na barabara, akasema kwamba acha niende nijikinge pale, mvua ikiisha basi si nitazama, alafu nitaelekea na safari yangu. Basi akapinda pale, akaona boma limepambwa vizuri, akasema hodi hapa. Akatokea mama akamwambia kijana, karibu sana, mvua inakunyeshea wewe, karibu jikinge, ikiisha utakwenda. Kijana akasema, mami, nimekwisha nyeshewa, nimekwisha loa, lakini kwa neno lako mimi nimesikia, kwa sababu ndiyo hiyo hali, mvua ikija basi lazima tujikinge. Mama akamwambia kijana, karibu karibu ndani. Kijana akaingia, anadondokwa na maji pale, madone madone. Akamwambia yule mama, ai, mvua hii imekuja kwa sana. Basi mama akamwambia kijana, sasa wajua baridi ino haitakuweka sawa, na kwa sababu hapa ndani mme wangu amekwenda kwenye jiji kule hufanya kazi pale, na kwa sababu nilikuwa nimemtengenezea uji nikijua kwamba mvua imenyesha, labda atakuwa anapiga vikombe viwili, lakini kwa sababu ni viwili, naomba nikupe kimoja, alafu kingine atakuja akitumie. Kijana akasema, mama, hivyo hivyo unavyofanya wema ndivyo unavyosubiri. Basi mama akamwambia keti. Yule kijana akaketi.
Alipoketi mama akamwagia uji moto kwenye kikombe cha kwake. Kijana alipokuwa ndo anainua kikombe kuelekea mdomoni, akaona bwana fulani anaingia kwenye ino nyumba na anatokea katika upande wa pili. Yule kijana alipomtizama yule bwana, anafanana na yule mzee aliyempita kwenye barabara. Hey! Akapigwa na bumbuasi, akasema hapa kuna nini? Hapa kumenoga ama kuna nini? Kunaendelea nini? Akiwa anatizama, mtazamaji wangu, yule mzee akamkumbusha yule kijana ya kwamba usiwe na wasiwasi, usishituke kijana wangu, yule bwana uliyempita kwenye barabara ni mimi, na hapa ni kwangu, ule uji unaopewa unywe pia ni wangu. Akasema wewe tuende kazi baba, si ya kwamba mimi sina gari. Akasema kwamba wale watoto waliosema kwamba wasome waninunulie hata wako Ulaya, nipo na gari, lakini sasa hivi nilikuwa nimetokea kwenye jiji na haja nyumbani na gari nilikuwa nimeliacha hapa. Sasa akamwambia basi kijana, wewe utulia. Yule kijana akaangalia mzee, akataka kusimama, kiti kinakuwa kimoto, anataka kuinama, kiti kimekuwa ni kimoto. Akaomba ardhi ipasuke mmeze mzima mzima, lakini wapi? Jamani, ungekuwa ni wewe, ungekuwa ni wewe mtazamaji, ungefanya namna gani? Kijana akawa katika mawazo, yaani huyu mzee niliyemfanyia vimbwanga vyote hivi, hapa ni kwake. Kijana uji ukashindwa kwenda mdomoni, maneno yakamshinda kutoka. Yule baba akamwambia kijana, hata iwe nini jamani, mimi nimekwisha kusamehe, mimi nina utu, nimekusamehe. Mtazamaji, unajifunza nini katika hadithi hino? Ya kwamba wakati mwingine usione watu katika hali fulani ukadhani ndivyo walivyo. Usiwachukulie watu katika mzaa wako ukadhani ndivyo walivyo. Hali hubadilika, na hali inapobadilika jamani, utajuta. Kijana huyu akamwangalia mzee, anatetema, mikono haishiki kikombe, anajiuliza, sasa niliyafanya nini? Nilifanya nini? Lakini siku zote mtazamaji wangu, wanasema hivi, unapofanya wema huwa unarudi kwako, unapofanya mabaya yanarudi kwako. Siku zote tenda wema na Mungu atakubariki, ili kwamba uweze kuonyesha wema wako. Ni wafadhili gani? Ni mimi wenu Nick Situma. Jamani, tukutane tena kesho sana wakati kama wa leo, tukikujuza na pia utakuwa unahabarishwa zaidi. Usisahau kusubscribe jamani, maana visa na mikasa ndivyo nakuletea, nitakujuza. Lakini kwa sasa jamani, bye bye.